Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi za siku. Sheria ya fedha ya mwaka 2023 ambayo inalenga kuongeza ushuru unaotozwa Wakenya itapitishwa bungeni na kuwa sheria iwapo idadi ya wabunge ambao wanaoegemea kwenye mrengo wa Kenya Kwanza watapiga kura kulingana na uamuzi wa serikali wa kuongeza ushuru. Kenya Kwanza ina wabunge takriban 200 katika bunge la taifa, idadi ambayo inawapa ubabe wana Kenya Kwanza kupitisha miswada kwa urahisi. Kama anavyotathmini mwanahabari mwenzangu wa masuala ya siasa Emmanuel To, Wakenya watasalia hoi ikiwa mswada huo utapitishwa ulivyo bungeni.
The membership of the Kenya Kwanza Coalition stands at 179 members, while the membership of the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party stands at 157 members. This, by implication, indicates that the Kenya Kwanza Coalition is the majority party.
Ni uamuzi ulioupa muungano wa Kenya Kwanza nguvu nyingi bungeni, ukitarajiwa kuwa mwiba mkubwa kwa Wakenya pindi tu miswada itakapofikishwa bungeni. Muungano tawala uliokuwa na wabunge 165 baada ya uchaguzi mkuu uliopita ukipata uungwaji mkono zaidi ya wengine 14 waliovuka sakafu kutoka Azimio la Umoja One Kenya na kuhamia muungano tawala. Na sasa baada ya wabunge takriban 25 wa Jubilee katika bunge la taifa kuhamia Kenya Kwanza, muungano huo utakuwa na takriban wabunge 205, ukiwapa nafasi nzuri ya kupitisha miswada. Kenya Kwanza inakosa takriban wabunge 30 tu kuwa na thuluthi mbili ya wabunge. Seneta wa Nandi Samson Cherargei ameibua zogo zaidi kwa kusema kwamba mswada huo haufai kufanyiwa mabadiliko yoyote.
The parliament, in fact, should move with speed and we pass this bill as is. We don't even need to amend even an iota of a comma or amend anything. Because we are looking at a budget that is 3.6 trillion Kenya shillings.
For anyone to say that it will pass without even a comma, it just tells us how unresponsive and unfair they are to the Kenyans. And maybe that's because they know this is going to be a battle in the National Assembly.
Upinzani sasa utakuwa unategemea wabunge wa Kenya Kwanza kubadili nia na kusaidia kuzamisha mswada huo ambao umepingwa na wengi.
Unless if we borrow also, we must be ready for what we call in the 90s structural adjustment program, SAPs, that were introduced by IMF, like forceful retrenchment, cutting down of rationing of electricity.
Azimio, all of us are voting against it. Azimio, we are voting against it. Now, Kenya Kwanza, there are also very many members. Even if you speak to them themselves quietly, they will tell you they are opposing it.
Our position as the council, we are now calling upon the National Assembly to stand up and be guided by the principle of consciousness so that they don't push this agenda on partisan basis.
Even where there is such a huge majority, there is the issue of responsibility. I don't think all these members of parliament, 200 plus, are going to sit in parliament and try to suffocate Kenyans and try to give them bad laws.
Mswada huo kwa sasa uko kwenye hatua ya maoni ya umma kabla ya kufikishwa kwenye kamati ya sheria na haki na baadaye bungeni.
We should go to the town halls, we should go to the meetings and say, this is what we, yeah, we should also send memorandum, we should be able to write letters and they say we like this and we don't like this.
Kinara wa upinzani Raila Odinga tayari amewarai wabunge wa pande zote kuweka tofauti zao kando na kulinda maslahi ya Wakenya kwanza. Endapo utapitishwa, mswada huu utapandisha ushuru unaotozwa bidhaa ya mapambo, mshahara wa kila mwezi wa Wakenya pamoja na biashara ndogo ndogo. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Mgogoro wa kisiasa na mvutano wa uongozi katika chama cha Jubilee unaendelea.